Wapenzi watazamaji, nipende kuwakaribisha tena katika kipindi chetu cha changamoto. Leo ninakuja na changamoto wanazokutana nazo familia au maharusi au wahusika wa sherehe. Kuna changamoto ambazo familia au maharusi wanakutana nazo wakati wanaendelea na sherehe yao. Changamoto hizo, kabla sijazungumza hizo changamoto, nikuombe basi mpenzi mtazamaji uweze kulike, kucomment, kusubscribe na kushare channel yetu ili wa kwanza kupata matukio yanayorushwa katika channel hii ya MC Kinyange. Changamoto ya kwanza ambayo familia au maharusi wanazokutana nazo wakati wa maandalizi ya sherehe yao. Namba moja, changamoto ya kwanza kabisa ni maharusi au familia kupewa zawadi hewa au kupewa zawadi ambayo iko tofauti na kiasi cha fedha kilichotamkwa na kamati ya maandalizi mbele ya wageni waalikwa. Mfano, unakuta kamati ya maandalizi wanatamka, bwana harusi au maharusi wetu au bi harusi wetu mtarajiwa tumemwandalia kiasi cha shilingi milioni 1 au milioni 12 au milioni 30, wakati sio kweli. Kwenye akaunti yake kuna milioni 1 au kwenye akaunti yake wamemwekea shilingi 200,000, 300,000, mpaka muda mwingine 50,000. Lakini akifika mbele za watu, kamati ya maandalizi wanajigamba, wanasema tumemwekea kiasi cha shilingi milioni 1. Hiyo ni changamoto ambayo maharusi walio wengi wanakutana nayo, na bwana harusi asipokuwa makini, ni changamoto ambayo inaweza kumletea shida kwenye ndoa yake kama hatapewa taarifa mapema na kamati ya maandalizi ili aweze kumwambia mke wake vizuri, kwa sababu wengine wanafikiri kwamba yule bwana harusi alipewa fedha nyingi akazitapanya vibaya na hatimaye akawasilisha kwenye familia fedha kidogo. Hivyo basi, hiyo ni changamoto ambayo maharusi na familia wanakutana nayo katika sherehe wanazokuwa wameziandaa. Lakini changamoto ya pili ambayo maharusi na familia wanakutana nazo ni kukutana na kamati ambayo haiko organized, kamati ambayo haisimamii vizuri sherehe yao, kamati ambayo toka mwanzo wa vikao hawapangi mambo vizuri, kamati ambayo mpaka wanafika ukumbini hawasimamii shughuli vizuri. Hiyo ni changamoto ambayo pia familia zilizo nyingi au chache wanakutana nayo, maharusi wanakutana nazo pia changamoto za namna hiyo. Hiyo changamoto ipo. Lakini changamoto ya tatu ambayo maharusi pamoja na familia wanakutana nayo ni changamoto inayotoka kwa MC na DJ kuwapangia miziki ambayo wenyewe hawapendezwi nayo. Unakuta DJ anapiga miziki ambayo familia au maharusi hawaikubali, hawaitaki, hawaipendi. Unakuta basi hata kupiga ule mziki unakuta maharusi wachezi, wala familia wachezi, wanasimama tu. Unakuta wamenuna ukumbini, kumbe ni kwa sababu wamekutana changamoto ambayo imeanzia kwa MC, hakuwa na coordination kati ya maharusi na familia kuweza kuweka mambo sawa ili kuchambua na kutafuta miziki ambayo familia wanataka ipigwe. Hiyo ni changamoto pia nyingine ambayo wazazi na familia pamoja na maharusi wanakutana nayo kwenye sherehe zao. Changamoto ya nne ambayo maharusi pamoja na familia wanakutana nayo ni udokozi wa fedha za maandalizi ya sherehe. Udokozi huu unatokea kwa kamati. Unakuta wanakamati wengine sio waaminifu, au mhasibu sio mwaminifu. Nafika mahali fedha zinatunzwa kwa yule mhasibu au kwa mwanakamati yeyote au mhusika yote ya kamati. Nafika mahali fedha hazitoshi. Piga hesabu kwenye karatasi, fedha ni nyingi, lakini ukienda kwenye actual real money iliyokusanywa haitoshi. Unakuta ni changamoto kubwa sana kwa familia na maharusi, kwa sababu nafika mahali bajeti na basti haitoshi, inabidi familia waambiwe, inabidi waongeze fedha. Hiyo ni changamoto pia wanakutana nayo familia na maharusi. Lakini sambamba na hilo, kuna changamoto nyingine ambayo sasa wanakutana nayo, changamoto ya tano, familia na maharusi pamoja na wazazi. Changamoto ni wahudumu kutokuwafanyia vizuri hao maharusi pamoja na wazazi. Wahudumu nikiwa na maana MC, DJ Tunazungumzia habari ya mziki, habari ya mapambo, keki, na chakula ndani ya ukumbi. Unakuta vitu sio vizuri, inabidi familia pale wataanza kulaumiwa, umetuletea mtu ambaye sio mzuri, familia imeharibu, vitu vyote mmefanya vizuri, lakini kitu fulani mmekosea, huyu hakwenda vizuri, huyu ameenda vizuri. Hiyo ni changamoto ambayo pia familia wanakutana nayo. Katika changamoto ya sita ni MC kuto kuendesha ratiba inayoeleweka. Unakuta MC hana ratiba inayoeleweka, anachanganya changanya matukio, anachanganya changanya vipengele, anavivuruga. Wageni waalikwa wanafika mahali wanaboreka, wazazi wanaboreka, maharusi wanaboreka, wanamuita kivuruge, inakuwa ni vuru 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 vuru, vitu havieleweki. Hii pia ni changamoto ambayo maharusi pamoja na wazazi wanakutana nazo katika shughuli zao. Basi nipende kushukuru kwa namna ambavyo umetazama chaneli yetu, umefuatilia somo hili toka mwanzo mpaka sasa. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata matukio yetu. Naitwa MC Kinyange.